Ikiwa na uzito wa tani 12,000 na urefu wa mita 132 pamoja na uwezo wa kuwabeba watu 800, meli hii imebeba uzoefu ambao sio wageni wengi waliokuja hapa wamezoea.
Kwa sababu sijawahi kuwa kwenye meli ya vitabu, kwa walivyosema ni meli kubwa kuliko zote, kwa hiyo naamini ndio meli kubwa kuliko zote ya vitabu duniani. Kwa hiyo nimefurahi kuwepo mahali hapa.
Ikiendeshwa na shirika lisilo la kiserikali la Kikristo liitwalo GBA Ships, wanasema kuwa meli hii ina vitabu zaidi ya 5,000 vya kada mbalimbali kama za jamii, elimu na maadili. Akizindua maonyesho hayo, waziri wa elimu amesema serikali itafanya jitihada zaidi za kupanua huduma ya maktaba nchini kote.
As for now, we have a chain of national libraries spread across our countries in all regions, and we have started to open libraries in the districts.
Kwa sasa tuna maktaba mbalimbali za taifa katika mikoa yote na tumeanza kufungua maktaba katika wilaya na tunatumaini kuwa tutaendelea hata kuwa na maktaba katika vijiji vyetu ili Watanzania wote waweze kupata vitabu.
And we believe that we shall continue even having libraries to the village level so that the majority of Tanzanians can have access to books.
Meli hii imekuwa majini tangu mwaka 2009 na wafanyakazi wote akiwemo nahodha wanafanya kazi bila malipo, na kwa kweli inawapatia wafanyakazi hao uzoefu na ujuzi tofauti. Mmoja wao ni Ivy Chiu anayetoka Taiwan. Yeye amekuwepo kwenye meli hii kwa mwaka mmoja na nusu sasa, na kazi yake ya kwanza ilikuwa ya usafi.
Bringing knowledge, help, and hope to the world is much more important than making money and being yourself.
Kuleta maarifa, msaada na matumaini kwa dunia ni muhimu zaidi kwa kuwa na fedha. Tumekuja hapa kujaribu kujitolea na kujifunza kutoka nchi nyingine na ninafurahia sana.
So we all come here, try to serve and to learn from different countries, and I really enjoy it so far.
Maonyesho ya vitabu hivyo yataendelea kwa muda wa wiki 3. Wageni watakuwa na nafasi ya kuburudika na mziki na tamaduni za pande zote za dunia. Waandaaji wanatarajia kutoa pia usaidizi wa fasihi na vitabu kwa shule, maktaba na jamii mbalimbali. Tulanana Bohela, BBC, Dar es Salaam.